Jina langu naitwa Nicholas King Mwanalusi na hii ni Global TV. Safari hii ni safari ya kutoka Morogoro mjini hadi Kionda, na huku tunamfata mama mmoja anaitwa Mama Juma ambaye yeye ametutafuta sisi Global TV kwa sababu anaamini Global TV ni TV ya jamii. Na mama huyu alituambia yeye ana mtoto ambaye mpaka sasa ana miaka 3 lakini pasipokuwa na sehemu ya haja kubwa. Nini kilitokea? Mambo mengine ya haja kubwa, anafanyaje mtoto huyo mpaka kuhimili miaka 3 yote? Mama Juma atatuambia. Mama Juma, habari?
Salama za huko.
Salama. Sasa tuanze moja kwa moja, labda kwa majina halisi unaitwa nani, lakini pia una maswaibu gani?
Naitwa Mwanaidi Filipo Kasiani.
Unapatikana sehemu gani wewe?
Napatikana Morogoro Kionda.
Wewe una familia ya watoto wangapi?
Na familia ya watoto wanne.
Una familia ya watoto wanne. Katika hao watoto wanne ni mtoto gani ambaye ulituambia ana matatizo?
Ni huyu wanne.
Ni wanne. Kwa sasa ana umri gani?
Ana miaka 3.
Ana miaka 3. Ndio. Maswaibu yake ni maswaibu gani?
Ana matatizo ya njia ya haja kubwa hana.
Ilikuwaje kuwaje yani?
Yaani nilijifungua hapo hospitali ya rufaa hapo ya Morogoro. Nilipojifungua tukaja mwanzo nikawa namnyonyesha mtoto anatapika. Baada ya kumnyonyesha kutapika kuja kumkagua njia ya haja kubwa hana. Kwa hiyo kile ninachomnyonyesha pa kutokea kinakuwa hakipo, ndio maana kinamsababisha anakuwa anatapika. Kuja kumwangalia daktari ndio tukapewa rufaa ya kwenda Muhimbili. Baada ya kwenda Muhimbili akapata operation ya kwanza, walimchana tumboni hapo wakamwekea kwa pembeni.
Sehemu gani?
Kwenye tumbo lake kwa pembeni wakamchana, wakamwekea njia ya haja kubwa ndo anapopatia. Baada ya kufanyiwa hivyo tukarudi tena nyumbani, tukaruhusiwa kurudi nyumbani. Tukakaa tena, tukamrudisha tena kwenye operation ya pili
Ngoja. Kwanza operation ya kwanza ilifanyika mwezi gani na ni mwaka gani?
2019.
Na mtoto wako alizaliwa mwaka gani?
2019 hiyo.
Baada ya kwanza hiyo operation ya kwanza ulivyoenda uliwezaje yani ulimudu vipi matibabu na ilikuwa ni shilingi ngapi?
Operation ya kwanza nilisaidiwa na ndugu zangu, walinisaidia.
Iligharimu shilingi ngapi?
Ilikuwa 600,000. Baada ya kusaidiwa, baada ya kutibiwa kwa mtoto tukaletewa bili, yule mtoto wakatuletea bili ya 600,000 gharama yake. Tukasaidiana huko, nikauzauza, nikawa na shamba langu niliuza, nikalipia hiyo gharama. Tukarudi tena nyumbani. Tukaruhusiwa kurudi nyumbani, tukakaa tena nyumbani. Tulivyokaa tena tukarudi tena hospitali tarehe ya hospitali ilipofikia. Nikawa nampeleka kwa ajili ya mazoezi ya kumwangalia na tarehe yake ya kliniki. Nikapangiwa tena tarehe ya kuja kufanyia operation ya pili. Ni 2019 hiyo. Akaja kufanyia operation ya pili, alitobolewa sehemu ya kupatia haja kubwa. Alivyotobolewa sehemu ya kupatia haja kubwa, nikawa naendelea kwenda kwa ajili ya mazoezi kutanuliwa ile njia.
Hiyo operation ya pili ilikuwa inagharimu shilingi ngapi na ulizipataje pataje?
Operation ya pili imegharimu kama 800,000 hivi. Hiyo 800,000 nilitembea kuomba misaada, nikaomba msaada, nikapata misaada, nilipita pita sehemu huko nikasaidiwa, nikaikamilisha, nikaenda kuipeleka, nikaipeleka.
Hiyo misaada ambayo uliipata kwa viongozi wa kidini au labda kwa viongozi wa kiserikali au ni wananchi tu waliamua kuchangia au ni ndugu zako?
Wananchi nilienda na makanisani, nilipita pita huko, nikakamilisha zoezi hilo, nikapeleka.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kinachohitajika kwa mtoto wako ni kipi haswa?
Kinachohitajika kwa sasa hivi anatakiwa akafungwe njia yake ya haja kubwa, watoe utumbo ule alomwekea pale walipomchana tumboni, wamrudishie sehemu yake huku kama tunavyoenda sisi wengine, akafungwe ile njia. Ndio kinachotakiwa kwa sasa.
Na wewe ulitakiwa kwenda lini kwenda kufanya hiyo operation?
Nitakapokamilisha, nitakapokuwa nimesaidiwa, nikapata msaada kama vile inavyotakiwa, hata kwa kesho, kesho kutwa naweza kwenda.
Sawa, yani madaktari walikushauri kwamba unatakiwa umrudishe mtoto lini ili akapate hiyo operation ya mwisho kabisa ya kumrudisha utumbo huo aliyomchana ili aendelee kwenda kwenye haja kubwa kama wengine.
Nilipangiwa mwezi wa 9 mwaka jana.
Mwaka gani?
Mwezi wa 9 mwaka jana nilipangiwa kumpeleka, lakini kutokana na kipato changu, hali yangu haikizi, ndo sijakamilisha hilo zoezi kwenda, ndo bado nahangaika, na ndo maana nikawatafuta Global TV kuja kuomba msaada, kusaidiwa ili kukamilisha zoezi nimpeleke mtoto hospitali.
Okay. Ina maana kuanzia mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12 na sasa tupo mwezi wa 3, mtoto bado hajarudi hospitali, ili hali madaktari walishauri kwamba mwezi wa 9 ndio ulitakiwa umrudishe mtoto.
Mwezi wa 9 ndio itakiwa nimpeleke kwenda kufanyiwa operation yake.
Baada ya wewe kujifungua, mme wako labda unaishi naye na yeye anayachukuaje majukumu ya kumlea huyo mtoto?
Baada ya kujifungua, alivyokuja kumuona mtoto yupo katika hali hiyo, na mimi nahangaika na mtihani huo, akaondoka. Yaani yeye akaondoka akaniacha, akanitelekeza.
Kwa hiyo una muda gani wewe hauna mume wako huyo ambaye ni baba wa huyo mtoto?
Toka nilivyojifungua vile nikarudi, nilivyoona nimepata changamoto hiyo, basi hakuwa tena na msaada na mimi. Yaani yeye akaendelea tu na maisha yake, ukimtafuta ndio hivyo anakuambia mimi sina uwezo wa kumsaidia. Mwisho wa siku sijampata kabisa, basi nikaamua kuachana naye na kufuata taratibu nyingine za kuweza kumsaidia mtoto.
Unajishughulisha na nini haswa wewe?
Na biashara nauza kuku kwa kukaanga, nanunua yani kuku na kaanga na watembeza.
Unauza. Hiyo operation ya mwisho madaktari walisema inaweza ikagharimu shilingi ngapi?
Milioni 1.
Kwa hiyo inagharimu milioni 1. Wao ndivyo walivyosema. Okay. Na mpaka sasa umepata shilingi ngapi?
Kwa sasa bado sijapata chochote katika kuhangaika, kwa sababu na majukumu mengi kama hivi kulipa kodi na masuala ya chakula. Kwa hiyo biashara yangu bado kila nikijipanga nimeona bado siwezi kupata, ndio maana nikakimbilia kuomba msaada.
Kwa hiyo umekata tamaa kabisa kwenye swala la kutafuta pesa kwa ajili ya kumhudumia mtoto.
Sijakata tamaa, ndio hivi nahangaika, lakini kila nikihangaika bado naona kipato hakikizi, yani hakifiki. Sasa muda unazidi kwenda toka mwaka jana mwezi wa 9. Ndio maana nikakimbilia huku kuomba msaada.
Mtazamaji wa Global TV, kama ulivyomsikia, huyu ni Mama Juma, na hilo jina tumeamua tu kuliita Mama Juma, lakini si halisi. Anasema yeye ana mtoto kama ambavyo mwanzo tumesema ana miaka 3 pasipokuwa na sehemu ya haja kubwa. Alimpeleka operation ya kwanza Muhimbili kama madaktari walivyoshauri wa hospitali ya mkoa wa Morogoro, lakini baadaye tena akatakiwa tena kufanyiwa operation ya pili ambayo ndio aliyoenda kumchana utumbo kwa ajili ya kutoa kinyesi. Lakini sasa pia wakashauri kwamba mtoto huyu ambaye sasa ana miaka 3 anatakiwa kurudi Muhimbili kwa ajili ya kwenda kufanyiwa operation ya tatu ambayo ni ya mwisho kwa ajili ya kurudisha utumbo ili aendelee kutumia haja kubwa kama watu wengine wanavyotumia. Lakini mama huyu anasema kilichomkwamisha ni kipato, na anasema shughuli zake ndo kama hivyo anavyofanya, na hapa ambapo tumefika sisi amepanga. Anahangaika na biashara kwa ajili ya kuwalisha watoto wake, pia kulipia kodi ya nyumba. Kwa hiyo mpaka sasa anasema hajaweza kufanikisha kurudi tena tangu mwezi wa 9 walivyomwambia arudi tena 2020 mpaka sasa ni 2021, mtoto huyu bado anaishi na mrija ambao ndio unaotoa uchafu. Kwa hiyo bado hajawekewa au bado hajaanza kutumia sehemu ya haja kubwa kama ambavyo wanatumia wengine. Mama Juma anasema yeye amekimbilia Global TV kwa ajili ya kuomba msaada, kama kuna mtu ambaye anaweza akamsaidia Mama Juma ili aweze kumpeleka mtoto wake akapate operation ya mwisho ambayo itampelekea mtoto huyu kutumia sehemu ya haja kubwa kama ambavyo tunatumia sisi wengine. Sasa Mama Juma, mtoto wako ana miaka 3 na inahitajika milioni 1 ili aweze kufanyia operation ya mwisho kabisa. Labda tofauti na hilo tatizo ambalo wewe unasema analo mwanao, kitu kingine ambacho mwanao anacho ni kitu gani?
Tatizo lake ni hilo linalosumbua.
Afya, labda afya yake ikoje?
Afya yake namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri. Kwa hajawahi kusumbua tofauti na hapo mwanzo.
Kusumbua kipindi cha jua likiwa kali, joto, anawashwa, zile nyuzi zinakuwa zinamwasha. Anaweza kawa anajikuna mpaka damu zikawa zinamwagika. Na kipindi cha baridi pia nyuzi zinakuwa zinamuuma. Jisaidia vikikauka na namvalisha tena namfunga hivyo.
Okay. Kwa hiyo unamfunga vitambaa hapo hiyo sehemu ambayo amechanwa. Okay. Na hakuna dawa zozote ambazo waga unampatia labda kuhakikisha sehemu hiyo haileti matatizo?
Ikitokea ana shida kama hivyo anasumbuliwa, kuna kipindi huwa labda tumbo linamsumbua au mwasho huo, kuna dawa aliandikiwa Unakuwa unamnywesha. Walichonipatia madaktari kwa nakitumia kwa anamtanulia njia yake ya haja kubwa kwa huko nyuma alikotobolewa. Nakuwa namtanulia mpaka ikifikia saizi, mpaka nimeanza kumtanulia toka ikiwa 0 mpaka sasa hivi imefikia saizi 12 njia yake inaingia.
Kwa hiyo waga wanakibadilisha, wanakupa size tofauti tofauti.
Yaani hichi chini saizi hii moja.
Na walikupatia tu huko hospitali au unatakiwa ukinunua?
Wamesema wamenipatia hospitali huko. Watu ambao walishanisaidia mpaka kufikia hatua hiyo, namshukuru Mungu, Mungu awabariki sana. Walipotoa waongezee. Bado napenda kuwajulisha hatua yake ilikuwa imefikia hatua ni ya mwisho, na bado naendelea tena kuomba msaada kwa mara nyingine, kwa mara ya mwisho, ili kupata kukizi haja ya kumsaidia tena mtoto.
Kama kuna mtu yeyote ambaye anakusikiliza sasa hivi na anatamani kufika hapa kwa ajili ya kuja kumuona mtoto, anaweza kukupata kwa mawasiliano gani?
0688 89 63 95. 0688 89 63 95.
Na jina linakujaje jina
Mwanaidi Kasiani.
ambalo ndio jina lako wewe mwenyewe?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.